Kuja, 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 kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Eh? Nimeona umenikatia nikajua umefika labda.
Oh, umepiga tena.
Ni aje?
Poa sana.
Habari ya leo?
Poa.
Uko aje?
Niko poa sana.
Hebu mwekee microphone vizuri. Umekaa vizuri sana this morning. You look amazing.
Asante. Asante.
It's good to see you.
Thank you.
Uko poa? Sasa nimecheza ngoma zako zote.
Niko poa sana. Umecheza?
Ngoma zako zote nimecheza, nimemaliza.
Nimeambiwa na watchman wa kule Chui huko. Chui Road, yeah.
Ulipotelea wapi?
Akaniambia Mwakideu anasema umepotea. Mi nataka kupa direction.
Yes.
Yeah, hapa napajua vizuri. I don't know what was happening today.
Yes.
Huyo mtu amenipitisha mpaka K-Mall. Ile time nilikuwa naambiwa ninapaswa kuwa hewani 10 minutes time. I was supposed to be here.
Yes.
So nadhani leo nimerogwa. Nilisema 2026 sisimiki.
Yes. Yes.
Mimi ni fire.
Kuna mtu leo
Siwezi zimwa, lakini kuna mtu ananikanyangia mahali.
mahali uko nyumbani.
Kwa sababu niliamka 4.
Yes.
4.
Yes.
By 5 I was out of my house.
Uko aje lakini?
Niko mzima.
It's good to see you.
Niko mzima. I'm so happy kuingia kwa interview kama hii.
Yes.
Nimekuwa nikitarajia sana kuinterviewa na wewe. Wewe ni mtu ambaye napenda interview zako na pia wacha interview, napenda historia yako.
Thank you. Thank you.
Na umekuwa umebombea sana katika utangazaji, so it is a pleasure to be in your show.
Thank you.
Na nasikia nimekosea sana kuja late kwa sababu you know, yeah,
Thank you. Manake mimi pia I was looking forward. I was looking forward to interview you kuanzia saa 2 mpaka saa 3.
even me. That is why
Sasa 40 minutes gone.
I'm so sad about that.
Lazima tutafanya repeat.
Ehe.
Lazima tutafanya repeat ya hii.
Sasa sijui, yani naweza sema aje. Sijaichelewa interview. Kwa maisha yangu yote. Yes.
Pole sana.
Mi ni shabiki wako mkubwa.
It's okay.
I think nakuanga na nyinyi kila asubuhi kutoka 6.
Thank you so much.
Mkiwa mnakuanga up na nyinyi hewani. And also napenda vile unafanya. Unapiga kazi vizuri na chochote unashika kina turn kukua gold.
Thank you very much. Thank you.
Hata nimeona umeanza ka YouTube pale na kameshika.
Thank you. Asante.
Na najua unajua mimi ni shabiki wako pale.
Asante.
Kila interview naangalia. So nafurahi sana kuwa kwa interview yako.
Thank you. Thank you.
Nimeimba wimbo wa 2026.
Naipenda.
You are unstoppable.
Mimi ni fire.
Wewe ni fire.
I am unstoppable.
You are unstoppable. You cannot, yeah, you cannot finish me.
Nitakuwa Sonko. 2026. Yes. I love it.
Yes, you know, sometime in life, getting a song is so hard.
Yeah. Yeah.
Wakati mwingi watu wanafikiria
Lakini naona wewe kama uko na neema ya song za mwaka mpya.
za mwaka mpya, yeah, lakini kuzipata ni changamoto sana kwa sababu last year uliimba, last year but one uliimba, so kuzipata ni ngumu.
Yes. Yes. All right.
So inakuanga hard sana kupata wimbo wa mwaka mpya.
Yes.
Wakati Mungu naona nimeweza kuimba ikaisha kwa studio, nashukurungu Mungu sana.
Yes. Yes.
I go through fasting and praying God to give me message which can be loved by people, and again also visibility.
Yeah. Yeah.
Praying God kwanza, kwa sababu kuna competition, kuna wasanii ni wengi na watu wanaimba.
Yeah. Yeah.
Hata siku hizi miaka mpya unakuta nyimbo ni kama 50.
It's true. Za mwaka mpya, by the way.
Yeah, kuna a lot of unakuta ni kama competition.
Yes.
Lakini kwa sababu Mungu alinichagua, ukisikiza wimbo wangu, Mungu amenichagua.
Yes. It's true.
Amenipaka mafuta. So niongoze watu wake na niongoze katika mziki mwaka mpya.
It's true.
And again, it's not easy to be visible.
Yes. Ndio. Did you know that ukitoa ile 2020 ingekuwa hit hivyo?
Si kujua, ni kujaribu. Ni kujaribu, ni kama wewe venye ulisema media vile uliingia na changamoto kingi, alafu hukujua kama utablow.
Okay. Yes. Yes.
Ni hivyo tu kujaribu.
Yes.
Niliambiwa na Jesse, MC Jesse wa Churchill, tulienda mkutano, alikuwa ndiye motivational speaker.
Yes.
Akasema lazima ucreate table.
Yes.
Lazima we mwenyewe ujisukume ukute sisi ndio tutakuita interview. It is so hard kwa mwanamuziki kujisukuma aitwe.
Yes.
Sisi tulikuwa tunafikiri nyinyi mnapaswa kutuita,
Yes. Yes. Lakini nao unajisukuma mpaka sisi tunakutafuta.
kutoka huo wakati ndio nikajua naimba, that time naimba worship sana. Nadhani unajua hivyo. Mi naimba worship, sikuwa naimba nyimbo za kukatika.
Yes. Ndio.
So ndio nikaona ni kama nimepea watu mdhokoi sana, lazima niwachenjie chapati. Getting a new style, it was not easy.
Yes.
I started thinking about going back home.
Yes.
Kwenda kwa kacha yangu, kwa mziki wangu wa Kikamba ule wa Benga.
Yes. Yes.
Na going back home it's not easy. Wakati umezoesha watu kuimba nyimbo za wakati kama huu ni wewe Nielewa za I give my situation to you Jesus.
Worship.
Nimezoesha watu kuwaimbia nataka niishi Yesu, nataka niishi maisha ya ushindi. Nyimbo za worship ziko very deep. Kukuja na mkatiko mpya, shaking myself and everything. It was like a mistake to the body of Christ. Everybody was like,
Na watu walisema sana, watu waliongea sana. Wanasema Justina jamani, huyu ni Kristo una celebrate na unatingisha namna hii.
Let me tell you.
Unatingisha kweli kweli.
Nakwambia Mwakideu, kupata wimbo wa kublow Africa kujulikana, kukuwa pale top, to be gossip all over.
I am so sure wa Kristo in Africa. Yeah. Yes. Yes.
It is no easy. Hata heri wakusengenye tu, lakini kujulikana ni ngumu sana.
Eh. Yes.
Kwa sababu mimi kwa 2019 nilikuwa na 10 years anniversary ya kucelebrate miaka 10, but sijulikani.
Ndio. Yeah.
Lakini kuna wasanii
2019.
walinipata kwa industry.
You had done 10 years already.
Yes.
By 2019.
I celebrated an anniversary. Hata Gavana Wavinya alikuja Machakos wa event.
You had done 10 years already.
Yes, 10 years in music. 2009 ndio nilianza kuimba. Na wakati nilianza kuimba nilikuwa Kijabe kule, nilikuwa nafanya kazi kule kwa hospitali.
What?
So wakati nimekuja Nairobi, by the way mimi nilikufuatilia kutoka zamani.
Ulikuwa unafanya kazi gani mama? Alright, ulikuwa unafanya kazi gani Kijabe?
Nilikuwa nafanya hapo kwa hospitali ndani.
Kazi gani?
Wacha nisiongee sana. Ya kuhudumia wagonjwa, kuhudumia wagonjwa.
Ah, nipe tu, ndo story yangu hiyo. Kama mhudumu ama kama daktari?
Kama mhudumu.
You are actually kama nurse.
Sio kama doctor. Lakini kama mhudumu, kama mhudumu.
Nurse.
Assistant.
Assistant.
Yes, but nilisoma baadaye.
Okay.
So sasa nimehitimu.
All right.
Bwana asifiwe.
So right now you are a qualified nurse.
Yeah, but unaona hao madaktari wa Kijabe na manurses na wale wanafanya pale kazi.
Yes. Yes. Yes.
Nilipokuwa nawapatia cards.
Yes.
Kwanza nilianza kazi ya jikoni, kupikia wagonjwa, na unajua pale kuna school of nursing, watu ni wengi, kulisha watu 3000 a day.
Okay. Yes. Yes.
And I was so young, I was a young child.
Yes. Yes.
It was not easy.
All right.
Kubeba michele kama 100 kgs unarushiwa kama jamaa.
Yes, yes.
It was manual job. I started as a casual in Kijabe Hospital before niende kufanya kwa ward, before niende casualty, nifunzwe pia kufanya kwa hospitali.
All right. Yes. Mm. Yes.
Mnafunzwa, mnapitishwa katika mafunzo ili utolewe papa kwenda kwingine.
All right. All right.
But wacha nikwambie ndugu yangu, ile kazi nilifanya pale ilikuwa nzito sana.
Mm.
But nilikuwa nimetoka kwa house girl ya 2000.
All right.
So
House girl ulikaa miaka mingapi?
nimeshaifanya kazi ya house girl like 2 years after high school.
Okay. All right.
Yeah, nilifanya Satellite Nairobi na tukahamia Ngong.
How old were you then? Satellite. Ulikuwa kama msichana kama miaka mingapi hivi ukifanya house girl?
Nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa mdogo mdogo sana. 15 to 16 after high school tu hapo.
Oh, before even 18?
Yes, after high school immediately.
Ulikuwa hujaingia. Okay.
After high school hakukuwa na time juu mimi nyumbani nilikuwa nachoma makaa.
Sikuwa child labor hiyo.
Na kazi ingine nilikuwa najihusisha nayo ni kupanda mboga na manyanya kabla zikam through uuze, ita take 6 months to 3.
Okay.
And then also unararuka mikono.
Yes.
And then I'm singing when I'm doing all these things, hizi home chores pia na kata kuni nauzia watu.
Yes. Yes. Yes.
Na nikiuza makaa, nakumbuka nilikuwa nauza makaa.
Yes.
Babangu ndo alikuwa anachoma, naenda kuuza. Nikienda kuuza nikileta pesa anataka kalewe zile pesa.
Okay.
So unapata tu kupata chakula pia ni ngumu.
All right. Mm.
So mi nilidecide kukuja kazi ya nyumba kwanza, nione TV, nione interview za wasanii na nisome gazeti na nioge, nikuwe na sabuni ya kuoga.
Mm. Yes. Okay. What?
Kukua town utapata sabuni ya kuoga, kuosha nguo si ngumu.
Yes.
So hata kama nitakuwa kwa mtu na pia nitakula chakula, sitakuwa na shtuka tutakula nini.
Yes. Yes. Yes.
So mbeleni before high school tuko watano, mimi ni watatu.
So kwani mlikuwa wangapi nyumbani? Watano. Okay.
Before high school tulikuwa tunafanya kibarua.
Mm. Yeah.
Then mamangu akaanza kuuza vitu soko.
Yeah.
So mamangu juzi akikuja kufa, amekufa kama mama tajiri kwa biashara ya wholesale.
Yeah. Okay.
Alikuwa analeta vitu na lori, anamwaga, anauza.
Yes.
At least alisucceed katika biashara ya wholesale.
Okay. Mm.
But amekuja kusucceed tukiwa tumeshamaliza high school. Unaona?
Okay.
So mamangu ndio alitusomesha.
All right.
Yeah, so mamangu alikuwa ameokoka, so nikapenda mama vile anapenda Mungu. Tulikuwa tunaenda crusade na mamangu.
Na mzee alikuwa anakata maji bado.
Yes, kuna wakati tulienda kuhubiri mahali babangu analewa.
Mm. Eh.
Sasa pale tulichapwa na walevi mpaka unashikwa mdomo unafunikwa, Unafunikwa mdomo. I remember that is the first day nilianza kujua kuimbisha praise and worship. Yani juu mamangu ndio preacher.
Yes.
So mimi lazima niimbishe praise and niimbishe worship.
and worship. All right, Justina, so sahihi hiyo story yako ambayo umetoka nayo kutoka home, kutoka kuuza makaa, kutoka kuwa house help, kutoka kupikia wagonjwa kule Kijabe, umehustle sana.
Makaa, yes. And then God is faithful, nikapelekwa kwa men's ward. It is so hard to work in men's ward. Kwanza ukiwa assistant you will raise people. Unajua watu wakipata accident hawawezi jiinua.
Yes.
So wewe ndo wa kuwainua.
Yes.
Wewe ndo wa kuwaosha. Wewe ndo wa kuclean vidonda.
Yes. Ndio.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ya wale wagonjwa.
Yes.
Wakati nilikuwa nawapea food, nilisapotiwa na madokta haraka, nikaanza kuwa mwimbaji.
Okay.
Nikaimba album ya kwanza. So ikawa inachezwa hospitali mzima.
All right.
So hospitali ikanifanya selebu, kapata nikipita kila mahali, kila mgonjwa ananijua.
Okay. Yes.
Kumbe wagonjwa wana hela.
Yes.
So wagonjwa wakawa wananunua CD zangu.
Yes.
Even wakati sasa nimekuja kuanza kuvaa koti ya white, nafanya kwa hospitali kule kwa men's ward, niko na pesa kwa sababu hao wagonjwa wengine ni mapasta.
Yes. All right.
Mtu anakuambia niko na kanisa kubwa nitakuita, akikuita anakulipa.
Yes.
Then nikawa aggressive. Every weekend nakuja Nairobi. Nikisikia kuna Kivoyo night ya Elena Ken, si unajua sitarudi kwa vile.
Yes, yes, yes.
Hiyo ndo iliniinua zaidi kwa sababu nilikuja nikapata makwaya za AIC, nikaanza kujua kuna AIC Nzayoni, Ziwani, kila area kuna AIC church.
Ndio. Yeah.
Na nikajua kuna Redeemed Church kila area.
Yes.
Nikienda Huruma kuna ya Gitonga Bishop. So nikiomba nafasi kule, nikipewa nafasi asubuhi nakuja saa 12.
Yes.
Niko Nairobi. So nilikuwa nafanya night shift sana ili nikuwe Nairobi Friday, Saturday, Sunday.
Ndio. Okay.
Everything that you see people having, it is a discipline. Sio motivation.
Yes.
Mi siwezi kusema ni motivation, it is discipline.
Discipline. Kujituma.
So nilikuwa na sacrifice. Alafu nikitoka night shift nalala mpaka saa 2.
Ndio.
Natoka naenda Kimende. Na kale ka radio kangu kuna speaker ndogo za zamani.
Ndio.
Unaenda kwa kila matatu stage ukiimbisha wimbo wako kama ni Limuru, unaimbisha wimbo ukiuza.
Ndio.
Zamani tulikuwa tunauza CD. Sikuwa na uwezo wa kuchukua Probox.
Yes.
Kuna wasanii kama Paul Mwai, I'm in the race, walikuwa na Probox.
Probox. Yes.
Lakini na kina Ben Githaya, yani Mavataro mako.
Yeah.
So mi naenda tu nikiimbisha kaspika kwa masoko. Watu wananisupport. The less I could get in a day, that time it's 3,000.
In a day.
Yes, 3,000 nikiwa nimezungusha mziki na mguu.
Okay. Ndio.
Na mguu hivyo tu.
Yes.
So ninaenda kwa soko kama ni Naivasha natoka. Natoka kwa gari, naingia kwa magari, kila gari nikiuza. Hata huku Nairobi nimeshaikuja country bus, nikakuja kwa stage nikauza na nikaingia gari mapema nikarudi tena Kijabe.
Yes.
So nilikuwa lazima nifike OC by saa 12 ili niingie job.
Yes.
So nimetoka kazi nimeingia ingine. Na ninakuwa alert kuliko hata wale walikuwa wamelala mchana.
Una hustle.
Yes. Na pia kuna sacrifice ingine nilifanya watu hawajui.
Yeah.
For the time I worked in Kijabe, before nikuwe msanii, nilisacrifice pesa yenye nilikuwa nalipwa na kuja Nairobi kuimba. Nakuja tu Nairobi kulipa studio ili nikuwe na nyimbo. Hiyo time ujue mshahara ni kidogo, ni less than 10,000.
Yes.
When I started it was less than 10,000.
Yes. Yes.
So kuna pay as you earn, kuna NSSF, kuna kulipa tu vitu hapo tunakatwa katwa.
Yes.
So nilikuwa ile pesa imebaki lazima nikuwe na 5,000 ya kuleta hapa Nairobi kwa studio. And then I used to make sure nimeisave ili nikuje Nairobi.
Yes.
So nabaki na 2,000. 2,000 nilipe nyumba thao moja. Stima, that time stima na maji nilikuwa nalipa 200. Sasa ndio nashangaanga nalipa a lot of money and I'm like what are...
Yes. Yeah.
So sasa ili niweze kuja Nairobi na hakuna kukula. Nikishikwa na njaa na walk mpaka Muthurwa, naenda kukula madondo na chapo ya 30 bob. So hii wakati mimi siko job Kijabe, nilifurahi kuwekwa kwa jikoni cha kwanza. Kwa sababu pale jikoni kwa nakula.
Yeah. Yes.
Ile food iko pale ya wagonjwa na student wa nursing ndio nilikuwa nakula. Na ile siku si yuko job, naibeba Friday, nabeba githeri na paper bag.
Okay.
Nakuwa nayo kwa nyumba iko pale, yani nikitoka mzunguko wangu nakuja kukula na nimenunua kahita. Nachemsha maji, naeka kakofi kangu, mi nakula. Hiyo ndo ilikuwa yani na sacrifice kutokupika ili ni save.
Aya. One word unaweza kuambia msikilizaji ambaye ametoka yeye safari yako, yuko mbali sasa hivi na ni mwanamuziki anataka kukata waya kama wewe asonge mbele. One word you can tell them right now and they are listening to Radio 47.
Unaweza fanya kazi ya mjengo, unaweza fanya kazi hata Kuja Kamukunji, uliza kazi.
Ndio.
Enda anywhere you can, even supermarket, uliza kazi. Hata ya nyumba unaweza save yoyote unapata. Siku hizi kazi ya nyumba ni 10,000, 6,000. You understand, it's a lot of money.
All right.
So naweza ambia watu wenye wako na struggle na wanataka kuwa something in life, hata kama ni mwanabiashara, anza chini. Hata kama ni ndizi za 200, zungusha hizo ndizi. In one month utakosa pesa ya kibanda. Me, I usually believe in God, and whatever I put focus on, it comes through. Like 2026 song, I wanted to shoot the song, and you know you have to have dancers, you have to have clothes, you have to have location and video producer, you have to pay. And maybe I don't have the money, but because nimeenda studio, nimefanya, like the first thing I needed is money for audio. And when I needed to do audio, I have an event which I'm pushing and I need money. And because of desire, yeah.
Ile December.
Kwa sababu una desire kuimba, lazima God ata provide hiyo do. Unaona?
Justina, we have to do this interview again. Taongea na super producer Irene, probably if it's next Thursday, tuianze fresh kuanzia saa 2 mpaka saa 3.
Mi nitafika hapa saa 12.
Tafadhali. Si ndio?
Yes.
We do it again.
Thank you.
So probably we see you on Thursday, si ndio?
Thursday.
Next week.
Yes.
Promise.
Yes.
Kwa mpigo zaidi.
Nainua mikono, I surrender. Na kwa mafans wangu wote nawapenda sana, muendelee kwenda YouTube kuendelea kuangalia wimbo wangu wa 2026 ni mwaka.